Unaendelea kutazama Channel 10. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Huu ni wakati wa habari kwa ufupi na uko nami Mary Edward Mzuri kwao. Tunaanza na habari za kitaifa. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Yusuf Masauni ameliagiza jeshi la polisi kumchukulia hatua mkuu wa usalama barabarani wa Pwani kwa madai ya kushindwa kutekeleza maagizo ya serikali ya kusimamia ukaguzi wa magari katika kituo cha mabasi Kibaha na maeneo mengine ya mkoa huo. Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua utekelezaji wa mkakati wa kupambana na ajali za barabarani akianzia Kibaha, Chalinze, Msata mpaka Bagamoyo, Bwana Masauni amebaini changamoto na mapungufu kadhaa ya usimamizi ikiwemo askari wanaotumia tochi kudhibiti mwendokasi wa magari kutofanya kazi vizuri na kusababisha magari kutozingatia sheria barabarani.
Toa maelekezo kwamba RTO ambaye tumempa maelekezo hayo ameshindwa kuyasimamia, na kwa tafsiri nyepesi ni kwamba kazi imemshinda, achukuliwe hatua za kinidhamu. Hilo ndio jambo la msingi, kwamba tuwezi kama serikali tukaendelea kuwa na watu ama askari ambao hawatekelezi majukumu yao, askari ambao hawatekelezi maelekezo ambayo wanapewa yenye maslahi ya wananchi wa nchi hii. Hatuwezi kuendelea kuona wananchi wakiendelea kufa kwa ajali na kujeruhiwa kwa sababu ya uzembe wa watu wachache.
Naye kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Muslim, ambaye aliambatana na naibu waziri, amekiri udhaifu wa baadhi ya askari wa usalama barabarani hususani wanaotumia tochi kudhibiti mwendo kasi.
Kwanza wanawajulisha tochi zetu ziko wapi, alafu vile vile baadhi ya mabasi hayakamatwi. Kwa mfano mabasi yanayotoka sehemu moja, na baadhi ya mabasi ambayo yanafuata taratibu na yanayozingatia mwendo. Kwa mfano kutoka Mwanza kwenda Arusha au Moshi, kuna magari ambayo yanafuata taratibu, yanafika saa 2 mpaka saa 2:30, saa 3 usiku.
Baki huko. Vyama vya ushirika vya wilaya Newala, Tandahimba na Nanyumbu katika mkoa wa Mtwara vimelalamikia wanasiasa kuingilia utendaji wao wa kazi mara misimu ya mauzo inapoanza na kuchangia kuathiri utekelezaji wa majukumu yao ikiwemo mpango wa mauzo ya mazao ya wakulima ili wapate bei bora. Wakiongea na Channel 10 kwenye nyakati tofauti, baadhi ya wakulima wa wilaya ya Newala ambao pia ni viongozi wa vyama vya msingi na ushirika vya mazao wameeleza pamoja na kuridhishwa na mauzo ya korosho ya msimu uliopita, kilio chao kimeelekezwa kwa wanasiasa kuacha kuingilia biashara hususani wakati wa mauzo.
Juu ya swala la siasa kuingilia kwenye biashara, mimi kitu hiki hapa kwa kweli hata mimi nakizungumza hivyo hivyo kwamba siasa na biashara ni vitu viwili tofauti. Hakuna biashara ya siasa. Maana ingekuwa kama biashara inaingilia siasa, ingekuwa wewe unafika wewe unakwenda kupindua vitu fulani, basi ili wakupende sana ungewagawia watu, basi ukabakia hivi hivi ili upendwe.
Lakini siasa naye ingejitoa kwenye mfumo wa biashara, hii biashara ingekwenda vizuri. Lakini wanasiasa leo wameingilia kati hili swala, wanaona kama ni kitu ambacho wao ndo wanakifanya. Hujui kama hii kitu ni mfanyabiashara ambaye soko linapanda huwa linashuka. Sasa leo mwanasiasa anavyoingilia hili kati, kama ataboresha atafanyeje? Leo naona tu kama vyama tunaona tunakutwa tumeelemewa, watu wa vyama au vyama vikuu, ingawa walikataa wao wakasema hatutaki hili swala lisimamiwe na vyama vikuu, tutasimamia sisi wenyewe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuanza ziara ya kiserikali mkoani Kigoma Julai 21 mwaka huu, ambapo pamoja na mambo mengine ataweka jiwe la msingi kwenye miradi ya barabara kwa kiwango cha lami pamoja na miradi ya maji. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga akizungumza na waandishi wa habari amesema ziara hiyo ya siku tatu mkoani humo itaanzia kwenye wilaya ya Kakonko, Kibondo, Kasulu, manispaa ya Kigoma Ujiji pamoja na wilaya ya Uvinza katika mkoa wa Kigoma.
Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Brigedia
Amesema licha ya kukagua miradi ya maendeleo na kuweka jiwe la msingi katika miradi inayozungukia, lakini pia atazungumza na waandishi wa Wananchi wa wilaya hizo, lengo likiwa ni kuhamasisha wananchi kushiriki miradi ya ujenzi wa taifa. Mwisho wa habari za kitaifa, lakini tunaendelea na habari kwa ufupi, na sasa tuangalie habari za kimataifa. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tume ya Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO imefunga kambi 5 miongoni mwa kambi zake mkoani Kivu Kaskazini. Aidha, tume ya Umoja wa Mataifa nchini DRC Congo imeondoa idadi ya askari wake waliotumwa katika maeneo ya Masisi na Walikale. Hatua hii inafuatia kupunguzwa kwa bajeti na ombi la serikali la DRC Congo la kupunguza idadi ya vikosi vya Umoja wa Mataifa nchini humo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliomba MONUSCO kupunguza askari wake 2500 katika mkoa wa Kivu Kaskazini, ambapo uamuzi huo umesababisha karibu bataliani yote kuondoka katika maeneo hayo sawa na askari 750 na makambi yao kufungwa. Hakuna tena uwepo wa tume ya kudumu wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Walikale ambapo bado kuna makundi mengi yenye silaha yanayopigana. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema hafuatilii mjadala unaoendelea kuhusu mpango wa chama chake cha NRM kuwasilisha muswada bungeni kuondoa kifungu cha katiba kinachozuia mtu mwenye umri wa miaka 75 kuwania urais nchini humo. Museveni ambaye atakuwa na umri wa miaka 76 wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2021 amesema wanaozua mjadala huo wanajaribu kuwapotosha wananchi wa Uganda na kumharibia kazi anayoifanya. Baadhi ya wabunge wa NRM wamekuwa wakinukuliwa wakisema wanamtaka Rais Museveni aendelee kuongoza nchi hiyo katika siku zijazo kwa sababu hawajaona mtu mwingine wa kufanya hivyo. Rais Museveni aliingia madarakani mwaka 1986. Amekuwa akisema kuwa tatizo la nchi yake na mataifa mengi Afrika sio kiongozi anayekaa madarakani muda mrefu, bali ni kazi gani anayoifanya kwa taifa lake. Naam, na sasa tuhitimishe habari kwa ufupi kwa kuangalia habari za mchezo mchana wa leo. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola amethibitisha hana mpango wa kumuuza mshambuliaji wake Sergio Aguero. Amesema Aguero ni mchezaji wao na atabakia Manchester City. Guardiola amesema hayo wakati akizungumzia tetesi za mchezaji huyo huenda kaondoka klabuni hapo. Kocha huyo amesema wanahitaji kusajili wachezaji wengine watatu au wanne katika kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Man City imekuwa kwenye mawindo ya kuwania saini za walinzi Danilo wa Real Madrid na Benjamin Mendy anayekipiga na katika timu ya Monaco pamoja na mshambuliaji hatari wa Arsenal Alexis Sanchez. Na chama cha soka cha nchini Albania kimemteua beki wa zamani wa timu ya taifa ya Italy Christian Panucci kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya nchi hiyo. Panucci anachukua mikoba ya kocha wa zamani wa taifa hilo Gianni De Biasi ambaye amejiuzuru mwezi uliopita. Rais wa chama hicho cha soka Armand Duka amesema kazi ya kwanza ya kocha huyo mpya ni kufuzu kwa fainali za michuano ya Ulaya mwaka 2020. Panucci aliwahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Urusi chini ya Fabio Capello. Pia amewahi kuvifundisha klabu ya Livorno na Ternana vya Serie B, lakini pia amewahi kuichezea klabu ya Real Madrid na AC Roma. Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo tumehitimisha mchana wa leo. Habari kwa ufupi, usikose kutazama Channel 10 itakapofika saa 1 usiku wa leo, utaletewa habari kamili. Asante kwa kututazama. Naitwa Mary Edward, mzuri kwao, nikutakie mchana mwema.